Sasa najua hayo mmeyasikia sana, na najua mnachotaka kusikia saa hizi, je, mbona uko nyumbani na tuliambiwa wewe ni mhaini? Sitaki kujibu swali hilo kwa sababu kimsingi ningetamani wakili wangu awepo hapa, kwa sababu ndiye aliyekuwepo siku nakamatwa na nyumba inasachiwa. Alikuja mpaka Mbeya na mimi nikarudishwa huku, wala wakili wangu hakuwa na taarifa. Inawezekana kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini ningetamani yeye ndiye awaeleze yanayohusu taratibu zile za kisheria. Kwa kuwa hayuko hapa, itoshe kusema mimi nimerudi nyumbani kwangu kwa kitu kisheria kinachoitwa mdhamana. Sasa niwaambie tu kitu kimoja tu, niende hatua moja mbele, kwamba katika kesi ya uhaini ambayo imefunguliwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha makosa ya jinai, kwa kawaida kifungu hicho hakina mdhamana. Sasa usiniulize mbona uko hapa kwa mdhamana. Sina majibu, labda wakili wangu atakapokuja atawaeleza. Lakini ninachojua mimi katika dhamira yangu, katika moyo wangu, nimetimiza wajibu wangu kwa taifa langu kutetea rasilimali za nchi, ambayo ni jukumu la kila moja kwa mujibu wa katiba ibara ya 27(1) na 27(2). Katiba hiyo haijafutwa, ibara hiyo haijafutwa. Kama kupiga kelele, kushinikiza kila mmoja wetu kulinda rasilimali za taifa hili kwa ajili yetu sisi, watoto wetu, wajukuu zetu na vilembwe na vilembekeze vitakavyokuja miaka 100 ijayo. Kama hiyo ni kosa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuna katiba ambayo ni karatasi tu. Kama ni karatasi, mimi sishangai, sitalalamika kwa sababu katiba hiyo imevunjwa karibu kila siku. Inavunjwa na rais, na nikisema hivyo mnafikiria kwamba ni utani. Hata katika mkataba huu, rejea ibara ya 34, ibara ndogo ya 5, ambapo rais, katiba inasema akisha kabidhi mamlaka kwa mamlaka nyingine, waziri, chombo kingine, bodi, rais hana mamlaka tena ya kuchukua yale madaraka. Lakini rais ndiye ametoa power of attorney, maana kwamba rais amekiuka katiba. Sasa haya mambo yanapotokea, ni lazima tunaoelewa, tunaojitambua, na katika nchi hii si wengi, Watanzania wako milioni 60 na kitu, wanasheria wako wangapi? Kama bunge tulilolichagua, kama tulilichagua haliyasemei, lazima sisi wengine tujitose kuyasemea haya ambayo bunge haliyasemei. Na hili kama litaitwa tena uchochezi waliite tu, lakini kama bunge tulilichagua kwa wasemaji wetu, na katiba ibara ya 62 inawapa mamlaka hayo, halitekelezi majukumu hayo, wengine tunaoyaelewa ambao Mungu alituwezesha tukasoma, Mwenyezi Mungu akatusaidia uwezo wa kujifunza sheria, tutaendelea kuyapigia kelele. Wakituweka ndani tuwekwe tu, si ndio maana jela zipo? Tunaogopa jela? Hatutaogopa jela kwa sababu hata Mungu atatupongeza, atatushukuru, atatutuza kwa sababu tumetimiza majukumu yetu. Baba Askofu anajua kwenye dhamana ya uaskofu wake ana majukumu, asipoyatimiza atahukumiwa, na afadhali uhukumiwe duniani kuliko hukumu ya mbinguni. Mimi niko tayari nihukumiwe duniani, lakini nituzwe mbinguni kwa sababu nimetimiza. Ndugu zangu, nisirefushe kwa sababu najua pia Mnataka kwenda kufanyia kazi mambo yenu. Nimalizie tu kwa kusema natambua kwamba kikao cha bunge kitaanza tarehe 29. Kikao cha bunge kinaanza tarehe 29. Na kwa sababu ratiba ya vikao vya bunge haijatolewa, sijui exactly ni lini yale marekebisho ya mswada katika ile miswada mitano iliyowasilishwa bungeni mwezi Juni. Kama mnakumbuka, bunge lilipokea kwa hati ya dharura. Narudia, bunge lilipokea kwa hati ya dharura miswada ambayo iliwasilishwa kwa bill supplement iliyochapishwa tarehe 10 mwezi Mei. Na nyie ni waandishi wa habari, mnapaswa kuwa wadadisi. Tafuteni hiyo bill supplement ya tarehe 10 mwezi Mei ambayo ndani yake kuna miswada mitano. Kuna mswada unaohusiana na mambo ya atomic energy, kuna mswada unaohusiana na mambo ya TIRDO, kuna mswada unahusiana, kama sikosei, nadhani na masuala ya kitu gani sijui nimesahau, lakini miwili katika hiyo mitano, moja ukiacha huo ambao nimesahau sasa, miwili inahusiana na marekebisho katika mswada unaoitwa The Natural Wealth Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017, yaani sheria yetu ambayo inahusiana na rasilimali asilia ambayo ndiyo inatupa uhalali wa kumiliki hizo rasilimali na inatupa sisi hadhi ya kuwa nchi huru ambayo inamiliki rasilimali zake. Na warejesha kwa wale ambao hawajaisoma, na naomba muisome ili mkaandike vizuri. Marekebisho yako kwenye kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili, ina A na B. Marekebisho yako kwenye kifungu cha 38. Hayo ni marekebisho, lakini sehemu inayorekebishwa inarekebishwa kifungu cha pili A na B. Sijawahi kuona katika nchi yangu ninayoipenda sana Tanzania, pamoja na kuitwa mhaini, ninaipenda sana nchi yangu, sijawahi kushuhudia rekebisho la sheria linaloenda kuangamiza taifa. Sitaongea kwa kirefu, nitaonyesha jambo moja zito sana. Wakati taifa limeshafika kwenye hatua ya kuwa na uwazi, wakati taifa limefika mahali mambo yaliyokuwa mafichoni tangu uhuru sasa yako wazi, katika mwaka 2023 tunayarudisha kwenye giza, kwa maana ya kwamba kifungu nilichotaja kinasema kama marekebisho hayo yatapita, iwapo marekebisho hayo yatapita, kuanzia sasa masuala ya rasilimali za taifa hili badala ya kujadiliwa bungeni sasa yatajadiliwa na baraza la mawaziri. Yaani yale mambo yanayohusu taifa letu, mambo mazito yanayohusu Watanzania, badala ya kujadiliwa bungeni yanaondolewa sasa bungeni, yanapelekwa kwa baraza la mawaziri. Sasa naomba niwaonye vitu viwili. Katiba yetu inasema nini? Baraza la mawaziri ni chombo cha ushauri. Kwa hiyo kule kwenye baraza la mawaziri wale watamshauri rais, na sio lazima rais awakubalie walichoshauri. Sio lazima rais apokee ushauri wao. Lakini la pili, tangu uhuru, na sio la leo tu hilo, masuala yanayojadiliwa na baraza la mawaziri pamoja na kwamba ni ya ushauri, hayawezi kujadiliwa mahali popote Ikiwemo na mahakamani, kwa maana ya kwamba huwezi kuhoji maamuzi ya baraza la mawaziri mahakamani. Sasa muone taifa linarudi kwenye giza, labda ya karne ya 15, wala sio ya karne ya hii. Ni karne ya ngapi? Ya 20?
21.
Ya 21. Yaani badala ya kupiga hatua mbele, wenzetu wote wanapiga hatua mbele, sisi tunapiga hatua 10 nyuma katika mambo ya demokrasia. Ndio msingi. Sasa ndugu zangu, nirudie, tarehe 13 press conference ya kwanza nilieleza swala si uwekezaji, na hatujadili uwekezaji kwa sababu uwekezaji nani anakataa? Lakini tunasema kwamba tulishapigwa sana kupitia uwekezaji. Hivi madini yetu yote leo, maeneo mangapi tumebakiwa na mashimo tu na kuachwa na udongo? Kuna Mtanzania amenufaika?
Hamna.
Misitu yetu, magogo yetu yamebebwa hapa na tulijadili bungeni na ziko ripoti za kibunge. Labda nyie ambao hamsomi hamjaziona. Lakini mimi ukiniambia nende kapekue, nitapekua sasa hivi dakika 5 tu. Magogo yetu ndio yanayojenga meli China, Japan, Korea. Magogo yetu yanayotokea msitu. Nikiwa katibu mkuu nilienda nikawaambia jamani, emo yanatoka wapi? Nimeingia ndani kwa kilomita 150 nikakuta msitu umekatwa katikati. Magogo yanabebwa yanapelekwa kwenye bandari bubu, alafu yanapelekwa kwenye meli huko zimesimama huko katikati. Na tumepata taarifa hizo kutoka kwenye records za nchi hizo, kwa sababu nchi yetu haitoi taarifa. Yaani badala ya taarifa ya Tanzania unaipatia Ulaya au Asia au China au Japan. Ni nchi ya ajabu, na tunazidi kuwa wa ajabu kwa huu mswada unaoenda kurekebishwa sasa.